Asima, nimekuita hapa, nina jambo moja nataka nikueleze mwenzako. Mwenzako silali, sipati usingizi kabisa. Toka umekuja hapa kijijini kwetu, umetikisa moyo wangu wote fyu. Moyo wangu tu ni wakuliaga tu pa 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 kwa sababu yako. Jana nilikuwa nakamua ng'ombe, nimechuchumaa na kuambia kwenye magoti ya ng'ombe nakamua. Nikashangaa tu, yani moyo wangu umekuwaza wewe, sikukamua tena maziwa. Asubuhi nimeamka naita Asima kwenye ng'ombe. Kiukweli mimi moyo wangu umekupenda mno na niko tayari kwa lolote. Ukinikubalia tu ombi langu, nitakuzalia watoto wa Kisukuma. Kuna Shinje, kuna Horo, kuna Maganga, wote hao nitakuzalia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na sikaniseme nimekubali ombi lako.
We kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, yaani ni shahidi haka ka msitu kananielewa. Basi karibu kwenye moyo wangu.
Sasa baby, mimi nilikuwa na shida na 10,000.
10,000? Ii, hilo mbono ondoa wasiwasi.
Kweli?
Moyo wangu bado uko bikira. 10,000 kuipata ni dakika 0. Unaona hapa?
Eh.
Nilikuwa na hesabu pesa za babu yangu za urithi. Ala. Karibu kwenye moyo wangu utafaidi vingi. Kama udhibitisho Asima kweli umenipenda, si unitandike hapa.
Mwah.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi usijali, 10,000 utaipata. Na mimi nina ombi moja tu Asima.
Lipi hilo?
Kwa kuwa leo ni siku njema kwangu, nilikuwa naomba leo uje ulale basi kwangu mpaka asubuhi. 10,000 10,000 utaondoka nazo asubuhi.
Hivyo ni chizi nini? Yaani unitongoze leo afu leo leo hii tu tukalale wote. Moyo ni kama mapema mapema sana. Yaani unitongoze leo afu leo leo tukalale mapema bwana mapema leo.
Kwa hiyo wewe huoni aibu? Nikutongoze leo leo na unataka 10,000 leo leo. Hauoni kama na mimi ni mapema?
Sasa si mwanaume, mwanaume si una hela.
Na wewe si mwanamke, na mimi nakihitaji hicho kitu. Tena na siku nyingi kweli kweli sijawahi, moyo wangu bado uko bikira.
Leo haiwezekani sana ni leo leo unitongoze afu leo leo tena tukalale, kitu hicho hakiwezekani bwana.
Na wewe subiri 10,000 siku nyingine, leo bado mapema sana.